Klabu ya Simba, bila kusahau benchi la ufundi, na kubwa ni kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo watakipiga na ASEC Mimosas, mchezo ambao utapigwa kunako Februari 13 katika uwanja wa Mkapa. Je, nini Mo amekizungumza na wachezaji hawa wa Simba na benchi la ufundi? Mengi haya hapa anafunguka yeye mwenyewe.
Kwa hivyo jambo ambalo limenileta hapa ni mapenzi yangu ya club ambaye nimeipenda tangu nilikuwa mtoto mdogo. Nimekuja nimekutana na wachezaji na viongozi kuwapa hamasa kwamba sawa, tumehudhunika. Unajua kwa nini sasa hivi Simba imekuwa ni top 10 clubs Africa na tuna compete kwenye Champions League. Mwaka huu bahati mbaya tumeteleza na sasa tuko kwenye Confederation, lakini lazima tujipange. This is a serious competition, lakini huku pia bado tuna kazi ngumu kwenye ligi. Kwa hivyo unajua lazima tu consolidate, unajua na tuwe na malengo makubwa. Unajua ukweli kwanza, kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Bado tuna fight sana kuifikisha Simba kwenye budget ili iweze kujiendesha yenyewe. Hatujafika hapo, na mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki, na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Kikubwa zaidi, mimi naamini sana kwamba Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio kutokana na washabiki, na mimi naamini na mechi ngumu ambayo this weekend, na nikiamini kwamba CAF wameturuhusu watu 35,000, na nikiamini kwamba watu 35,000 wana Simba wakijitokeza, basi hiyo Mungu atujalie hiyo point tatu tutapata. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mimi nitakuwepo uwanja wa Mkapa, na nawaomba sana kwa heshima kubwa na taadhima washabiki. Kwa nini? Bila nyinyi washabiki hakuna Simba, bila nyinyi hakuna Mo, hakuna mtu yoyote. Mkijitokeza tunasonga mbele. Unajua nimewapa motisha la kwanza, lakini la pili, unajua tuone historia ya Simba. Historia ya Simba kwenye miaka 4 tumefika kwenye hii group level na kufika quarter finals. Hii ni historia. Yani this group of players wataingia kwenye historia ya Tanzania na ya Simba. Kitu ambacho tunataka hii mambo ya group na quarter finals, nataka tusonge mbele zaidi. We want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba. Tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup. Motivation, nimesikia kwamba viingilio ni 5,000, lakini sisi tutapunguza. Wachie iwe 3,000, wana Simba tujaze uwanja. Kwa nini nyinyi ndio mtafanyikisha mazuri ya Simba na kutufanyikisha sisi tushinde.